Wale wote ambao walitamani ama walitaka kusikia neno lolote ama jibu kutoka kwa Esma Platnumz mara baada ya kulalamikiwa na baby daddy wake, ikiwa si mara ya kwanza, of course hii ni kama mara ya pili ama mara ya tatu, Petit Mani anakuja mtandaoni huko na kuanza kulalamika kuhusiana na Esma Platnumz kumnyima yeye haki yake ya kumuona mtoto na kufanya mahitaji kama baba kwa mtoto wake, unaelewa. Na amepata kulalamika kwa asilimia kubwa sana na kusogezea hiyo story, huku watu wengi sana wakimlaumu yeye na kumwambia kwamba ni sawa, umekuja mara ya kwanza, umekuja mara ya pili, hii mara ya tatu, nadhani tutakutia moyo. Sisi tunaona kama ni upuuzi tu, na pengine una kosa kubwa sana ambalo umelifanya, kwa sababu kwa vyovyote vile mwanamke hawezi akawa na tabia hiyo pasi na wewe kumkasirisha. Mwanamke ambaye unamwacha na mtoto ikiwa bado wewe anakupenda ni wanakuaga na hasira kweli kweli. Kwa ni ngumu sana wewe kukubalia kumuona mtoto, pengine hata ada ulipi, pengine nini. Kwa watu wengi wakawa wanasema ngoja tumsubiri Esma Platnumz anakuja na jibu gani. Na Esma mara nyingi sana huwa ananyamaza ama anajibu kwa uchache kweli kweli, ila kutokana na kitu hiki ambacho kimetokea, basi ameona ni bora tu ni useme ukweli. Na ni kweli kabisa kwa upande wake Esma Platnumz ameamua kutoa cheche, ameamua kusema yale yote ya moyoni ili watu waache sasa kukurupuka kuzusha maneno yao kwamba Esma wewe unachofanya sio kizuri nini nini. Maana watu wengi sana walianza kumponda mara Esma bana, mara Petit, yani walikuwa ni huku na huku, yani hawaelewi. Na siku zote mtu usipojua chanzo cha tatizo hauwezi bana ukamshauri mtu kwa uzuri. Mara zote watu wanasema we wanawasema, lakini mwisho wa siku yule mhusika ndo anakuwaga na jibu sahihi. Kwa hiyo ukimwona mtu kanyamaza, jua kwamba anatunga sheria zake ama anaona sisi yani ni hatujui kitu. Light kama tungejua wala tusingezungumza hiko ambacho tunakizungumza. Kwa hiyo Esma Platnumz naye ameelezea ukweli wake ya kwa nini anamkataza ama hapendi, hataki hata kumsikia Petit Mani akiwa karibu na mtoto wake huyo wa pili. Kwanza kabisa Esma Platnumz ameweza kushare picha akiwa yeye na mtoto wake, na mtoto kipindi hiko alikuwa ni mdogo kweli kweli, na ameweza kutunza kumbukumbu akiamini kwamba huu ni ushahidi tosha ambao unaweza nikausema na nikausimamia kwa kipindi hiko, kama mzee huyu hata nijia juu ama akitaka mambo yani akitaka ukweli wangu ama akitaka niweze kufunguka ama kuona upande wangu mwingine, unafahamu. Kuna ile muda mtu anatumia stara tu kunyamaza, lakini kuna kipindi inabidi useme ukweli, unafahamu, ili nafsi yako ipone. Kwa hiyo Esma Platnumz kumbe bana, kuna vitu vingi sana ambavyo alivipitia, ikiwemo bana kutelekezwa na huyu baba wa mtoto wake ama kufukuzwa kwenye nyumba ambayo alikuwa akiishi na kumkashifu na maneno kibao huku akimtaraka. Just imagine, na alikuwa na mtoto mdogo. Kwa ni vitu ambavyo Esma akivikumbuka pengine ndio vinavyofanya mpaka yeye aweze kuwa na moyo wa jiwe katika kumruhusu huyu Petit kuwa karibu na mtoto wake, kwa sababu kama uliweza kunifukuza mimi na mtoto wangu kipindi hiko, mtoto akiwa hivyo, na maana wewe sio mtu mzuri, nikikuruhusu uweze kumuona mtoto wangu katika hiki kipindi ama zawadi, siwezi nikajua umemwekea kitu gani mundani, kama je kitamzuri. Kwa hiyo Esma akashare picha hiyo mtoto wake akiwa mdogo hapo na yeye akiwa naye kitandani, akaandika hivi: hii picha nimepiga nyumbani kwa Nasibu baada ya kufukuzwa na mwanaume niliyezaa naye, na kanitupia vitu vyote nje. Aliambiwa achague kati ya mimi au mtu aliyekuwa naye kipindi hicho. Alimchagua huyo mtu, na kwenye kipindi jamani, karudia maneno, alimchagua huyo mtu na alienda kunikashfu na taraka juu. Akaendelea kuandika, mtoto alikuwa na miezi mitatu. Kwa hiyo mtoto alikuwa na miezi mitatu katika kipindi hiko. Nakumbuka hapa nilikuwa sina hata mia, sina maziwa, pampers wala nini. Mwanaume anampigia simu, unampigia simu kuhitaji vitu vya mtoto, unamwekea loudspeaker, wanakucheka. Yani anakuwekea, yani mwanaume alikuwa akimpigia simu kumwambia kwamba mahitaji yake na ya mtoto, anasema alikuwa anamwekea loudspeaker, wanamcheka yeye pamoja na watu wake. Au la akuchezea anavyotaka then akupe hela. Ukiondoka nyuma unakutana na matusi, kakutukana kwenye mitandao. Nilipiga moyo konde, nikachoka, nikajiamulia kujiuzia mafuta na kuachana naye kabisa. Nakumbuka nilianza na machupa 5 ya mafuta na nilikaa mwezi mzima mpaka kupata wateja, ila namshukuru Mungu. Unaona, Akaendelea kuandika, wengi humu mtandaoni walinicheka na kunitukana na kuhisi nimechanganyikiwa. Nao mfanyabiashara na uwezo nikalipia watoto wangu fedha East Africa. Unaona, tulikuwa tunarudiana na wanaume, huenda tulikuwa tunarudiana na wanaume, huenda atabadilika akajua majukumu yake. Mwanaume aliyenichamba mimi, wewe ungeweza. Hadithi fupi tu nimekutolea na kutangaza hajazaa na mimi bali amezaa na mdogo wangu. Kumbuka anavyo nisapoti mimi, kumbuka unavyo nisapoti mimi kuja dukani kununua vitu, unanisaidia watoto wangu waende shule na wale. Tusikubali vijana wa mjini kwa mjini wake. Tusikubali kijana wa mjini kwa mjini wake akutishie maisha. Mwanamke simama imara, usikubali kudharaulika. Naongea kama mama mwenye uchungu, sipendelei kuongelea, nina vingi mno, ila kukaa kimya kunanichosha. Niacheni na amani yangu na mtoto wangu. Tabu nilizozipata Mungu na malaika zake ndo anajua. Unaona, aliandika hivyo na akamalizia na hashtag akasema sitakuja kuongea tena. Kwa hiyo ameongea kwa ufupi, yani iko ni kidogo tu ambacho amesema anatupatia, lakini scenario ama main picture tunaiona kabisa kwamba yeye kilichomfanya awe hivyo ni kutokana na yale manyanyaso ambayo alipewa na huyu baba wa mtoto wake katika kipindi hiko cha mtoto akiwa na miezi 3. Alimfukuza nyumbani, akaamua kwenda nyumbani kwa Nasibu, kwa kaka yake. Kwa vyovyote vile unaweza ukasema kama ni Esma, lakini pia kwa kuwa ndugu zake Esma, kwa maana kwamba familia hii ya Diamond Platnumz inajua ni kitu gani ambacho alikipitia Esma kwa kipindi hiko, basi ni ngumu pia hata wao kumruhusu, ama watamuona wajabu kweli kweli akirudisha moyo kwa baby daddy wake. Kwa hiyo ndo kitu ambacho amekifanya hiki, amefanya maamuzi magumu, ameamua kukaa kimya, lakini ameona kama hapana kwa kweli. Kwa hiyo hata biashara aliweza kuanza kwa kipindi hiko alivyokuwa ana shida kweli kweli, biashara ya kuuza mafuta nini, na ndo kitu ambacho kikamuongezea kasi ya kufanya biashara mpaka leo hii anawasomesha watoto wake shule nzuri. Kama huyo mdogo anasoma East African, lakini mwingine anasoma Feza, yule wa kwanza, yule wa sekondari anasoma Feza. Unaona kabisa ni shule ambazo ada yake si ya kitoto. Alafu leo hii baba unakuja tu from nowhere, alafu unataka unasema kwamba unataka kumuona mtoto, au unasema kwamba tunapeleka zawadi kwa mtoto wakati ulimtelekeza. Bana, haitoshi na kupigia naomba mahitaji, unamwekea loudspeaker wewe na marafiki zako unamcheka. Bana, kisimu kikatwa unatukana kweli kweli, ama unamtumia vibaya ili mradi tuweze kumpa pesa. Yaani kwamba ukitaka pesa basi fanya hiki. Alafu ni mtu ambaye alikuwa na uhitaji na mtoto mdogo. Kwa hiyo kwa wale wote ambao walikuwa wakimlaumu Esma na kumwambia Esma, hebu fungua moyo, yani all in all baba ni baba tu, unaelewa, usitengenezee mzizi wa fitna nini. Sasa Esma ameamua kuongea ukweli wake, lakini bado pia kuna watu wameendelea kuongea ama kuna watu ambao wameendelea kusema. Kama huyu hapa alicomment akasema, katika maisha tunapitia mambo mengi magumu, mazito na ya kuumiza moyo. Unaweza usijue hata njia ya kwenda kwa sababu ya maumivu. Wakati unapambana na kukubali ukweli wa jambo limekutokea, bado unatakiwa kupambana na wanao kucheka, wanakuonea, wanakuona umeharibu, wanakuona umependa. Hata wale wanaosema tulisema sie, ni maisha tu, hakuna mtu anapenda mambo mabaya mkute. Ni vibaya yanakuja, ni vile yanakuja hata tusiyoyataka, ila hatuna budi kuyapokea. Kaka zetu tunaweza kuwa tunakosea sana kwenu, lakini sisi ni binadamu pia. Kwa hiyo ameamua kuandika ujumbe wake mzito hapa, lakini mwingine akamwambia pole sana my sister. Mwingine huku akaja akamwambia mama Petit, njoo comment, je, hizi tuma ni za kweli? Of course Petit alikuja baadaye kuandika mara baada ya Esma Platnumz kusema huo ukweli wake. Petit akaja na yeye akaandika akasema kwamba nitaposti kila kitu hapa hapa. Yaani baada ya Esma sasa kuandika hiki akasema kwamba ataposti yeye Petit kila kitu hapa hapa. Baadaye Petit akaja akasema kwamba msiende kuingilia vitu, msipende kuingilia vitu msivyovijua jamani. Mna comment hamjui, mie sio fala, hakuna sehemu sijawahi kwenda juu ya hili swala la pia kumuona mtoto haki yangu. Hata baba akiwa chizi anaruhusiwa kumuona mtoto wake. So kesi ipo tangu mwaka jana na hakuna sehemu sijafika juu ya hili swala. Kwa alikuwa anajaribu kuwaambia watu kwamba yani msilaumu vile ambavyo mnalaumu. Yani kila Yeye ameenda kama polisi na ametaja pale ustawi wa jamii nini, yani kesi ipo kule mahakamani na kila kitu. Kwa hiyo kila anachokiandika Insta si kwamba amekurupuka, unaelewa. Kwa hiyo ndivyo vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea huko mtandaoni. Kama huyu hapa akamwambia Esma, "Pole mdogo wangu, Allah ndo anajua ukweli, this too shall pass, endelea kupambana, Mungu yuko pamoja nawe." Esma akamjibu huyu Zuri akamwambia, "Nakushukuru wewe pia dadangu, nisingekuwa hapa, zile kopo makopo matano ulionipa leo wanao wanasoma, unajua kila kitu dadangu." Kwa kumbe huyu ndiye ambaye aliwahi kumsaidiaga Esma bana kuanza biashara. Mwingine akasema ndicho, huyu ni Juma Lokole anamwambia Esma, ndicho alichokuwa anakitaka, kujionelesha huruma Easter wakati kutoa huduma hatoi, anaona bora kutunza Wakongo kwenye mabendi, achana naye, lea watoto zako, wakikua watamtafuta wenyewe. Bana kakosa kiki muda mrefu. Kwa hiyo wengi sana wamecomment wanasema mpenzi wangu sawa amekukosea na hayo yalishapita, ila haifanyi wewe umnyime baba wa mtoto kumuona mtoto wake. Kwa upande wake anaona ni bora tu bana kukubali kusamehe end of the day, ili yani arudishe moyo kwamba yule baba aweze kumuona mtoto wake. Wengine wanamshauri na kumwambia wewe endelea tu mpaka watoto watakapokuwa watamtafuta wenyewe baba yao. Of course ni kitu ambacho kinaumiza, pengine Esma kutokana na wakati mgumu ambao aliupitia kipindi kile, kufukuzwa bana hivyo kudharauliwa hadharani kabisa, kuchekwa na nini, na taraka kapewa akiwa na mtoto wa miezi 3, ni jambo ambalo linamuumiza mpaka leo hii, na kuona kwamba bora tuendelee kupambana yeye mwenyewe, hataki mtoto wake aweze kuonwa na baba wa mtoto, wala hataki mtoto wake kupewa matunzo na baba wa mtoto wake, bora apambane yeye mwenyewe. Je, wewe ulishawahi kupitia hili jambo yani ya kukataliwa ama la kufukuzwa na baba wa mtoto wako ukiwa mtoto wako bado ni mdogo, alafu baadaye mtoto amekuwa anataka kuonyesha ukaribu naye? Ehe, kwako wewe ulisovu vipi hili jambo na una kipi cha kumshauri Esma Platnumz katika kipindi hiki na kutokana na huo ukweli ambao ameweka wazi hapo? Hebu achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.